Pamoja na kufungua shule kwa wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza kwa mwaka huu wa masomo wa 2022. Na kama mnavyofahamu, shule za msingi na sekondari zitafunguliwa tarehe 17 Januari 2022 na leo ni tarehe 6 Januari 2022. Kwa hiyo tumebakisha kama siku 10 kabla ya muhula wa masomo katika shule zetu za msingi na sekondari kuanza. Kwa hiyo ndugu wanahabari, katika mwaka huu wa 2022 tunaotea kwamba tutaandikisha wanafunzi wa darasa la awali 1,363,834. Hizo ndiyo takwimu za maoteo yetu kwa wanafunzi ambao wana umri wa kuanza elimu ya awali. Na kwa mujibu wa miongozo ya Wizara ya Elimu, elimu ya awali ni umri wa kuanzia miaka 4. Kati ya hawa wanafunzi 1,363,834, wavulana ni 676,028 na wasichana ni 687,806. Tukiangalia mwaka jana tuliandikisha wanafunzi wa elimu ya awali 1,198,564. Kwa hiyo mtaona kwamba mwaka huu tuna ongezeko la wanafunzi ambao tutaenda kuandikisha elimu ya awali ukilinganisha na mwaka jana. Idadi hii pia inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 6376, ambapo tunataraji kwamba wanafunzi hao wenye mahitaji maalumu wavulana ni 3277 na wasichana ni 3099. Kwa hiyo hali ya uandikishaji ipoje? Tulianza uandikishaji mwezi Novemba 2021 na uandikishaji bado unaendelea. Kwa mujibu wa miongozo na taratibu zetu, tunafunga kipindi cha uandikishaji mwezi wa 3 mwishoni. Lakini sisi tunatamani, na ndiyo kitu ambacho kimenifanya na kunisukuma kuja kuongea nanyi wanahabari, tungependa wanafunzi wote wawe darasani tarehe 17 Januari 2022. Na kama alivyoelekeza pia Mheshimiwa Rais juzi katika kikao chake pale Ikulu wakati wa kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ambayo inadhaminiwa chini ya fedha za mkopo kutoka shirika la kimataifa, shirika la fedha la kimataifa. Kwa hiyo hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 488,780 wa darasa la awali ambao ndio wameandikishwa katika shule za serikali za msingi. Kwa hiyo hii hairidhishi kwa sababu ni asilimia 35.93. Lengo ni kuandikisha wanafunzi wa awali 1,363,834 hadi Disemba 31, 2021 walioandikishwa darasa la awali kwa shule za serikali za msingi ni 488,780 sawa na asilimia 35. Na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 1232, wakati sisi tumelenga kusajili au kuandikisha wanafunzi wa awali wenye mahitaji maalumu 6376. Na tumejaribu kuangalia hali ya uandikishaji wa wanafunzi wa elimu wa awali kimkoa. Mikoa mitano ambayo inaongoza kwa uandikishaji ni Manyara, wameandikisha kwa asilimia 57.9, Mara asilimia 49.3, Njombe asilimia 49, Tanga asilimia 47.8 na Mbeya asilimia 46.99. Mikoa mitano ambayo takwimu za uandikishaji zipo chini ni Mwanza asilimia 21, Dar es Salaam asilimia 20, Mtwara asilimia 19.5, Rukwa asilimia 17 na Katavi asilimia 8.39. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa ni mkoa wa Manyara pekee ambao umeandikisha wanafunzi wa darasa la awali zaidi ya 50%. Ndio maana niliona kupitia kwenu wanahabari mtaweza kutusaidia ili kuweza kufikisha ujumbe kwa wazazi walezi juu ya umuhimu wa kuwaandikisha watoto wa elimu ya awali kwa wakati. Ndugu wanahabari, takwimu za maoteo ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 1,581,823 wanatarajiwa kuandikishwa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Mwaka jana, mwaka 2021, tuliandikisha wanafunzi 1,549,279. Na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 10,645 ambao pia tunataraji kwamba au tumeotea wana umri wa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Na hali ya uandikishaji kama nilivyosema ilianza pia kwa darasa la kwanza mwezi Novemba 2021 na unaendelea hadi kufikia tarehe 31 hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 663,486 sawa na 41.9% ya wanafunzi ambao tumewaotea kwamba wanapaswa kuanza darasa la kwanza wameandikishwa katika shule za serikali za msingi. Idadi hii pia inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 1601. Kwa hiyo mtaona tunataraji kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalumu wa kuanza darasa la kwanza wawe 10,645. Hadi sasa tarehe 31 Disemba 2021 walioandikishwa ni 1601 tu. Na uchambuzi huu pia tumeangalia mikoa, hali ya mikoa inafanyaje. Mikoa ambayo inaongoza kwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza, Manyara wameandikisha kwa 70%, Njombe 62%, Singida 54%, Dodoma 54% pia na Lindi 52%. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba mikoa ambayo ipo chini katika uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza ni pamoja na Rukwa 18.6%, Katavi 18.3%, Shinyanga 26%, Mwanza 26% na Mtwara 27.9%. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi ya uandikishaji wa wanafunzi katika shule zetu za msingi. Kwa upande wa kidato cha kwanza mwaka 2022, jumla ya wanafunzi 907,809 tumewachagua kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za serikali za sekondari. Na wanafunzi hawa wanatarajiwa kuanza masomo yao pia tarehe 17 Januari 2022, na orodha yao tayari tumekwisha itoa ikionyesha shule wanazotakiwa kusoma. Kwa hiyo wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanajua wapi ambapo wanapaswa kwenda kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na katika hili kwa kweli tunamshukuru sana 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 Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kujenga madarasa 12,000 kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanaanza shule siku moja. Hatuna second selection, hatuna third selection kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Kwa hiyo tarehe 17 hakuna mwanafunzi yoyote ambaye atakuwa amekosa darasa. Na nirudie tena kama nilivyosema juzi, kuwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, watumishi na wananchi kwa kufanikisha zoezi hili kikamilifu. Tuliposema kwamba hakuna second selection au third selection, kuna baadhi ya watu walitukejeli, kuna baadhi ya watu walitudhihaki, lakini hawakujua maono, mipango mahususi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba watoto wote waliofaulu wanaanza shule siku moja. Nashukuru sana kwamba hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na uchambuzi wetu unaonyesha kuwa Mikoa mitano itakayopokea wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza ni Dar es Salaam. Wao watapokea wanafunzi 78,738, ikifuatiwa na mkoa wa Mwanza wanafunzi 68,725, Kagera wanafunzi 50,735, Mara wanafunzi 48,855 na Morogoro wanafunzi 48,515. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa ujumla, mwaka wa masomo wa 2022 tunataraji kuandikisha wanafunzi wapya 3,853,460. Hii ikiwa ni wanafunzi wa darasa la awali kama nilivyosema 1,363,834, darasa la kwanza 1,581,823 na kidato cha kwanza 907,803. Kwa hiyo wanafunzi wapya au wateja wetu ambao tunataraji sasa tutakuwa nao shuleni ni hawa 3,853,460 ikilinganishwa na wanafunzi 3,631,715 ambao tuliwaandikisha darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza mwaka 2021. Kwa mtazidi kuona kwamba kuna ongezeko kubwa la wanafunzi katika shule zetu za msingi na sekondari, na hivyo pia kuongeza mahitaji ya miundombinu ya elimu ikiwemo madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, maabara pamoja na maktaba. Na ndiyo maana tunaendelea kumtia moyo na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutafuta rasilimali fedha za ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujenga na kuboresha miundombinu ya elimu. Ndugu wanahabari, baada ya uchambuzi wa takwimu za maoteo na hali ya uandikishaji ya wanafunzi wa darasa la awali, darasa na darasa la kwanza kwa mwaka 2022, ni dhahiri kuwa hali ya uandikishaji hairidhishi kama alivyotuelekeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa akipokea taarifa ya utekelezaji wa miradi inayofadhiliwa chini ya fedha za mpango wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko tarehe 4 Januari 2022 Ikulu Dar es Salaam. Kama nilivyoeleza, darasa la awali ni mkoa mmoja tu ndio wenye uandikishaji wa angalau 50%. Mikoa 25 ya Tanzania bara bado ina uandikishaji chini ya 50%. Darasa la kwanza, mikoa ambayo ina uandikishaji wa wanafunzi zaidi ya 50% ni mikoa 9, wakati mikoa 17 ina uandikishaji wa wanafunzi chini ya 50%. Na takwimu zetu zinaonyesha kuwa wanafunzi hawa wa darasa la awali na darasa la kwanza wengi zaidi ya 80% wanaandikishwa katika shule za serikali. Kwa hiyo kama shule za serikali ni mkoa mmoja tu ndio wamevuka lengo la kuandikisha 50%, maana yake hatujafanya vizuri. Na ni vyema pia nikiri kwamba hatujafanya vizuri. Na kwa upande wa darasa la kwanza ni mikoa 9 tu kati ya mikoa 26 ndio wameandikisha darasa la kwanza kwa zaidi ya 50%, bado pia hatujafanya vizuri. Na kwa kuzingatia hali hiyo, na mimi na wenzangu TAMISEMI tunasema TAMISEMI hatupoi. Niliwatia amsha amsha wakuu wa mikoa, tukawapa deadline ya miezi miwili madarasa kukamilika, na washukuru sana kwamba madarasa 95% yamekamilika. Kwa hiyo TAMISEMI hatupoi, TAMISEMI hatulali. Tunaanza kazi usiku na mchana ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaopaswa kuanza elimu ya awali na elimu ya msingi wanaandikishwa, na tunataka tarehe 17 Januari wote wawe darasani. Kwa hiyo wakati na washukuru wakuu wa mikoa, Kwa kusimamia kikamilifu kazi ya ujenzi wa madarasa ya kidato cha kwanza. Ninawataka pia kuchukua hatua mahususi na za haraka ili kuhakikisha watoto wote wenye umri wa kuandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza, wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum, wanaandikishwa shuleni kabla ya tarehe 17 Januari 2022 ili waweze kupata haki yao ya elimu. Kwa hiyo wakati uandikishaji unapaswa kuendelea mpaka tarehe 30 Machi, sisi tunataka kazi hii ikamilike angalau tufikie 90% itakapofika tarehe 17 Januari 2022. Na kwa nini tunataka ifikie 90% ifikapo tarehe 17? Kwa sababu pia ili tuweze kupeleka fedha sahihi za elimu bila malipo katika shule za msingi na sekondari. Kwa sababu kama utakuwa umeandikisha wanafunzi 1000 wakati unapaswa kuwa na wanafunzi 10,000, tutakuletea fedha ya wanafunzi 1000. Kwa hili pia tulione wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kwamba ni jambo ambalo tunapaswa kulikamilisha kwa wakati ili Ofisi ya Rais TAMISEMI iweze pia kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kupeleka fedha ambazo ni sahihi na kwa wakati kwa ajili ya kugharamia elimu katika shule zetu. Kwa hiyo ninaitaka mikoa iweke utaratibu kwa viongozi waliopo katika ngazi ya tarafa, kata, vijiji, mitaa na vitongoji ili waweze kupita nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, kuhimiza watoto wote wenye umri wa kuandikishwa elimu ya awali na darasa la kwanza wanaandikishwa shule mara moja. Kwa hiyo mikoa itaweka mikakati yao. Kama ni magari ya matangazo yatapita kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, yapite. Na ninaitaka mikoa isisite kuwachukulia hatua wazazi au walezi wowote ambao wanawaficha watoto wenye umri wa kwenda shule na lazima wawachukulie hatua kali kwa mujibu wa sheria na taratibu. Unajua kuna wazazi wetu wanadhani mtoto wa miaka 4 hasa wa vijijini hapaswi kwenda shule ya awali, wengine wanasubiri miaka 8, wengine wanasubiri miaka 9. Na tunamshukuru Rais Samia. Tulikuwa hawa watoto wengine wadogo wanaenda kwenye shule shikizi ambazo mazingira yalikuwa ni mabaya. Lakini katika kipindi hiki cha miezi 3 tumeweza kujenga madarasa 3000 ya shule shikizi ili hawa watoto wadogo pia waweze kupata elimu katika maeneo ambayo yako karibu na mazingira yao, lakini maeneo ambayo pia yako katika mazingira mazuri. Kwa hiyo kazi ambayo iko mbele yetu kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hatulali, hatupoi, tunatakiwa kwenda site tena kuhimiza uandikishaji wa watoto wetu wote wa elimu ya awali na elimu na wa darasa la kwanza. Na tunaitaka mikoa ituletee taarifa ya hali ya uandikishaji kila Ijumaa ya mwisho wa wiki kuanzia sasa. Sasa mimi leo nimetoa takwimu mpaka za tarehe 31 Disemba. Kesho nataka kupokea, kesho saa ngapi Gerard? Saa 10 au baada ya saa 10? Kesho baada ya saa 10 jioni naielekeza mikoa kuniletea taarifa ya hali ya uandikishaji wa watoto wa darasa la awali na darasa la kwanza hadi kufikia Ijumaa ya kesho, alafu watakuwa wanatuletea kila baada ya Ijumaa. Taarifa hiyo iwasilishwe kupitia kwa Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ndugu wanahabari kupitia kwenu ni kwamba hakuna ada au michango yoyote kwa mzazi au mlezi wakati wa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza shuleni. Na katika hili ninawataka wakuu wa shule kulisimamia hili kikamilifu, kwa sababu nimepokea taarifa kwamba kuna baadhi ya wakuu wa shule wanatoza michango mbalimbali kwa ajili ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza, Na inawezekana ndiyo sababu ya kuwa na uandikishaji mdogo wa wanafunzi wetu katika shule zetu za awali na shule za msingi. Kwa hiyo wakuu wa shule hatutasita kuwachukulia hatua kali yoyote ambaye tutambaini anakiuka maelekezo haya ya serikali. Lakini nakwenda mbali zaidi, maafisa elimu wa wilaya na maafisa elimu wa mikoa watawajibika kwa suala lolote ambalo tutalibaini kwamba shule zilizo katika wilaya zao, shule zilizo katika mikoa yao zinatoza ada na michango kwa ajili ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza. Tunachotaka na ninachokielekeza, mwanafunzi aandikishwe awe darasani tarehe 17 Januari 2022. Kama kuna michango itakayopaswa kuchangishwa, ni lazima taratibu zifuatwe na kibali kitatolewa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Lakini uandikishaji ule, watu wangu walikuwa wanajaribu kuniambia, waziri, kuna wengine sijui wanatakiwa kuchangia chakula. Wachangie, tayari ameandikishwa. Lakini humwandikishi mtoto ndio unamwambia achangie. Wewe muandikishe kwanza. Alafu si mmeshamwandikisha anaanza darasani. Sasa ndio mje na masuala ya michango. Maana nimepata taarifa kuna watu wameambiwa watoe 50,000 ili mtoto aandikishwe. Kwa wazazi wengi wamewarudisha watoto nyumbani. Hatutakubali hili litokee. Tunapeleka fedha za elimu bila ada bilioni 26 kila mwezi, na itaongezeka kwa sababu ya ongezeko hili la wanafunzi. Kwa hiyo michango kama inapaswa kuwepo, inapaswa kuwepo baada ya kuwa mwanafunzi ameshaandikishwa, ameingia darasani. Ndio sasa mwanafunzi hajaandikishwa tu unaanza kumpiga na michango. Kuna wazazi wataogopa. Lakini nitoe wito pia kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha kuwa wanafunzi walioacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito wanarejea shuleni kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ya elimu, ikiwa ni pamoja na waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2021 na baraza na maelekezo ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Na bahati nzuri nilipaswa kuwa na waziri wa elimu, lakini amepata dharura, Profesa Ndalichako, kwa ajili ya kusisitiza suala hili, utaratibu wa kuwapokea wanafunzi ambao waliacha shule. Amenijulisha kwamba kesho akipata fursa ataliongea. Kwa hiyo tunategemea kwamba maelekezo zaidi ya jinsi ya kuwapokea wanafunzi walioacha shule kwa sababu ya ujauzito, utoro na masuala mengine yoyote yatatolewa ufafanuzi zaidi na waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Profesa Ndalichako. Na kwa hiyo kwa upande wa wanafunzi wa kidato cha kwanza tulishasema mkoa uweke utaratibu mzuri wa kuwapokea, na nilishaelekeza kwamba shule zisiweke vikwazo kwa wanafunzi kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na hapa nitumie fursa hii kurejea tena kauli yangu. Najua kuna watu walisema, waziri, mzazi anajua mtoto amefaulu form 1, kwa nini inafika tarehe 17 hana uniform? Jamani, tujue Watanzania, maisha ya Watanzania tunafahamu. Inafika tarehe 17 mzazi hana fedha ya uniform. Kwa hiyo nilichokielekeza na narudia kukisisitiza, tuondoe vikwazo kwa watoto wanaopaswa kuanza elimu ya awali, msingi na sekondari. Kama mzazi hajaweza kununua uniform, apewe muda hata wa mwezi mmoja. Mwanafunzi aruhusiwe kwenda shule, mzazi apewe muda, bwana mzazi, tunakupa mwezi mmoja kuhakikisha kwamba mtoto anapata uniform. Lakini kama ni mwanafunzi wa sekondari, anaweza akatumia uniform yake ambayo alikuwa anavaa shule ya msingi wakati mzazi anatafuta fedha, au akavaa tu t-shirt na sketi yake nzuri akaenda darasani. Kwa hili nataka kulisisitiza kwa wazazi. Lakini narudia tena kwa upande wa kidato cha kwanza, kwa wakuu wa mikoa kujiridhisha na joining instruction. Kwa Kiswahili zinaitwaje?
Maelekezo ya kujiunga.
Maelekezo ya kujiunga na shule ya shule zao zote, waangalie joining instruction inasema kidato cha kwanza ni kiasi gani, kwa sababu kuna vitu vingi visivyokuwa hata na umuhimu. Utasikia aje na rimu za karatasi 6 za nini zote hizo, sijui aje na pea Tracksuit mbili. Hivi wewe mzazi, wewe mwalimu, unamjua mzazi wa huyu mwanafunzi anayetoka kijijini wa kumudu kununua tracksuit mbili? Aje sijui na ndoo, aje sijui na majembe. Majembe inategemea pia na aina ya shule, tunasema kama ni shule ya kilimo. Kwa hiyo jamani, hebu tuondoe vikwazo. Ukipiga yale magharama, alafu walivyokuwa wajanja wakuu wa shule watakwambia vitu vyote hivi vinapatikana shuleni kwa gharama hii. Hatutaki vikwazo kwa wanafunzi wetu. Tunataka watoto wetu wote wawe darasani tarehe 17. Na nitoe wito kwa wazazi ambao mmefanya uamuzi wa kuwapeleka watoto wenu katika shule binafsi, mtupe taarifa kwa kujaza fomu maalumu za kwamba hawa watoto hawatakwenda katika shule hizi za serikali, na hususani wale wanafunzi ambao tumewachagua kwenda kwenye shule za serikali maalum, kwa sababu kuna wanafunzi wengi walikuwa na sifa za kwenda kwenye shule kama Kibaha, kwenda kwenye shule Msalato, Tabora Girls, Tabora Kilakala. Kwa kama mzazi umeamua mtoto wako hataenda Kilakala, hataenda Kibaha, hataenda Msalato, tuambie mapema ili tuweze kuwapandisha watoto ambao walipaswa pia kwenda kwenye shule hizo, lakini wamekosa nafasi kwa sababu ya ushindani mkubwa ambao umekuwepo. Kwa hiyo nirudie tena kusisitiza kwamba tuondoe vikwazo, tuondoe michango yoyote ambayo isiyo ya lazima kwa watoto wetu. Lakini nimalize pia kutoa wito kwa wazazi na walezi wenye watoto wa umri wa kuanza elimu ya awali kwamba ni wajibu wao kuhakikisha wanakwenda shuleni. Alisema Waziri Mkuu, mtoto ni wa kwako, haki yako umemzaa, lakini suala la mtoto kwenda shule sio la hiari, ni suala la lazima. Kwa hiyo narudia tena kutoa wito kwa wazazi na walezi, watoto wote kuanzia miaka 4 wapelekwe shuleni. Walimu watapima, wakimuona ana miaka 4 watamwandikisha elimu ya awali. Wakimuona ana miaka 6 watampeleka darasa la kwanza. Kwa hiyo mzazi yoyote, hili swala tunaomba tusaidiane, ndugu wanahabari, na niseme wazazi watakaoshindwa kuwapeleka watoto wao shuleni tutawachukulia hatua kali, ikiwemo kuwapeleka mahakamani. Hatuna mchezo katika suala la elimu. Kwa hiyo nimalize kwa kuwashukuru tena ndugu wanahabari kwa kushiriki katika kikao changu, lakini pia niombe wazazi pia katika hizi siku 10 zilizobaki kufanya maandalizi muhimu ya watoto wao kuanza shule tarehe 17 Januari, ikiwemo kuwanunulia uniform, kuwanunulia viatu, kuwanunulia madaftari, mabegi ya shule na vifaa vingine ambavyo mtoto anapaswa kuwa navyo wakati wa shule. Mengi na shule nyingi. Je, hali ya walimu ipoje? Nataka kukiri tunayo changamoto ya uhaba wa walimu, lakini ambao tumeangalia pia uhaba huu, kuna uhaba wa ukweli na uhaba ambao unatakiwa kufanyiwa kazi. La kwanza, tuna uhaba, unaweza ukakuta kuna uhaba wa walimu kitaifa, lakini katika ndani ya halmashauri au mkoa, halmashauri moja ina walimu wengi kuliko halmashauri nyingine. Au unakuta ndani ya halmashauri kuna shule moja wamerundikwa walimu wengi, wakati shule za pembezoni hazina walimu. Kwa jinsi ya kukabiliana na uhaba, nimeshawaelekeza wakurugenzi wa halmashauri na makatibu tawala wa mikoa kufanya msawazo wa walimu katika shule zetu ndani ya mikoa na ndani ya halmashauri na ndani ya shule. Kwa sababu tumeangalia, unakuta shule hii moja ina walimu 30, idadi ya wanafunzi wachache, unakuta shule nyingine ina walimu 8, wanafunzi wengi. Kwa hiyo kupitia kikao hiki, wakati tunaendelea kuomba wenzetu wa Wizara ya Ofisi ya Rais Utumishi kutupatia kibali cha kuajiri walimu zaidi, tunayo ziada ya walimu ambao hatujawatawanya ipasavyo. Hivyo ninawaelekeza makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanafanya msawazo wa walimu. Lakini hatua ya pili ambayo nimeichukua katika suala la walimu, mtakumbuka Nilifanya uamuzi mgumu wa kuzuia uhamisho wa watumishi wa halmashauri zetu, hususan walimu na watumishi wa afya, kutoka kwenye halmashauri za wilaya kwenda kwenye majiji na manispaa. Changamoto ambayo nimeipata katika miezi yangu 9 kama waziri wa TAMISEMI, na ni jambo ambalo linaninyima usingizi, ni bahati mbaya kweli, watumishi wetu wengi wanataka kutoka vijijini waende mijini. Kila mtu anataka kuja Dar es Salaam, anataka kuja Kinondoni, anataka kwenda Ilala, anataka kwenda Temeke, anataka kwenda Mwanza jiji, anataka kwenda Tanga jiji, anataka kwenda Nyamagana, anataka kwenda Ilemela, anataka kwenda Dodoma jiji, anataka kwenda Mbeya jiji, anataka kwenda Morogoro manispaa. Wanataka kutoka Ukerewe, wanataka kutoka Bumbuli, wanataka kutoka Kilindi, wanataka kutoka Uvinza, wanataka kutoka Tanganyika. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ninakabiliana nayo kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo nilichofanya kwa muda, tulisimamisha kwa muda. Nafahamu uhamisho ni haki ya mtumishi, lakini hawa wa vijijini watahudumiwa na nani? Wanafunzi wa vijijini watafundishwa na nani? Kwa hiyo wakati tunaendelea kuomba kibali cha ajira mpya, tumeona pia bado tunaweza tukawatumia walimu tulionao hawa vizuri na tukawapanga vizuri. Kwa suala la walimu ni kweli ni changamoto tunalifahamu, lakini tumechukua hatua za ndani za kufanya msawazo. Na ndani mwezi wa pili tutaruhusu tena uhamisho. Na mimi narudia tena, kama kuna mwalimu anataka leo atoke Dar es Salaam hapa aende Kilindi, sijui kama waandishi wa habari na nyinyi mnataka kwenda kutoka Dar es Salaam kwenda Kilindi na Handeni, ndio changamoto. Lakini ndio hivyo, kuna watu wananiambia waziri, ndoa zetu ziko katika mtihani. Lakini kama wote ni watumishi wa umma, yani kwa nini ni lazima mwenza afuate aliye kwenye jiji na kwenye manispaa? Kwa nini mwenza wa kwenye jiji na manispaa asimfuate mwenza wake aliye kijijini? Kwa hiyo mnaona changamoto ambayo ninaipata, na hili kwa kweli linaninyima usingizi, nataka kukiri kabisa. Nikutana na mwalimu ananiambia mke wangu mimi yuko jiji hili manispaa. Sasa basi, au mume wangu yuko jiji manispaa. Kwa nini ni wa mjini ndio anatakiwa, yani wa vijijini ndio amfuate wa mjini? Kwa nini wa mjini asimfuate mwenzie aliyeko kijijini? Natambua haki ya wanandoa kuishi pamoja. Na mfumo, tumeweka mfumo, tumeomba wenzetu wa utumishi tuweke mfumo kama vile tunavyochagua walimu kwenda wale tunaowapanga. Ukitaka kufundisha Ilala itakwambia imejaa. Ukitaka kufundisha Kinondoni itakwambia hakuna nafasi. Kama unataka kuhamia kwenda hapa itakwambia tu hakuna nafasi. Kwa hiyo itakupa option. Unataka kuhama sawa, lakini manispaa na majiji itakuta nafasi zimejaa. Alafu sasa tumeruhusu labda nani, John nadhani ameuliza la walimu na Beatrice, not Beatrice. Na nani nadhani John si na nani. Jingine ambalo tunataka kulifanya, tumeruhusu au tumekamilisha utaratibu wa kuruhusu halmashauri zetu kuajiri walimu kwa mikataba. Halmashauri hizi za miji na manispaa zina mapato na majiji. Kwa hiyo hawa pia wana uwezo wa kuajiri walimu kwa mikataba. Ajira zikitoka, hawa tunawachukua wanaingia katika mfumo wa ajira wa serikali, alafu wanaendelea kuajiri wengine. Kwa ndio maana kidogo naomba walimu na watumishi wa afya mnielewe. Ninapobana watu kwenda kwenye majiji na manispaa, tuna wajibu pia wa kuhakikisha hawa wa vijijini nao wanakuwa na watumishi, na wengi wa vijijini hawana mapato. Kuna halmashauri kama Gairo inakusanya milioni 800 kwa mwaka, ataajiri walimu wangapi? Lakini jiji la Dar es Salaam wanakusanya zaidi ya bilioni 50 kwa mwaka. Kwa hiyo Dar es Salaam ana uwezo wa kuajiri walimu wa mikataba. Lakini kwa hili la walimu labda nikamilishe kwa kusema tunafahamu kwamba ni changamoto, lakini sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumechukua hatua za kutaka kufanya msawazo wa walimu ndani ya shule zetu wakati tukisubiri kibali cha ajira mpya. Lakini kubwa pia ambalo tuliona ni kupunguza msongamano. Sio kwamba hali ni mbaya sana, kwa sababu Wizara ya Elimu inataka mwalimu wa shule ya msingi katika kila wanafunzi 45 awe mwalimu mmoja. Kwa sisi takwimu zetu haziko mbaya sana, tumeziona zinaenda kama 70.
Kwa sasa maana yake bado tunaweza tukaenda lengo letu tukafika ile maelekezo ya Wizara ya Elimu 1 kwa 45 2025, lakini sasa hivi twende na hii 60. Kwa hiyo tumeona haitatusumbua sana ongezeko hili la madarasa. Bakari, jingine ambalo umesema, nadhani ni Bakari pia alizungumza walimu, Bakari wa Mwananchi. Swala la shule shikizi amesema John. Actually kitu ambacho nilijifunza, Watanzania wengi kumbe wajua tatizo, wengi tunakaa mijini kwa hatujui shule shikizi. Kwa watu wa vijijini wanajua maana ya shule shikizi, na hizi shule zimewasaidia sana wazazi na walezi wenye watoto wadogo. Shule shikizi maana yake kuna shule mama, shule ya msingi, lakini labda iko mbali kama mlivyoeleza wengine. Kwa hiyo unakuta wazazi, ndio maana sasa, na zinaanzishwa na wazazi, hazianzishwi na serikali. Shule shikizi hazianzishwi na serikali, zinaanzishwa na wazazi na walezi. Watoto wetu shule iko mbali kilomita 5, kilomita 10, wanajikusanya wanajenga darasa moja. Saa nyingine sasa wakiongea vizuri na shule ile mama, mwalimu anaweza akaletwa pale au akaajiri. Kwa hiyo ndio maana sisi tunashukuru vyombo vya habari mlivyoibua hizi, na tunamshukuru Rais Samia kwa mara ya kwanza. Saa nyingine tukisema haya maneno tunaonekana kama vile tunajipendekeza, lakini ndio ukweli. Haijawahi kutokea serikali kuzigusa shule shikizi moja kwa moja kama ilivyotokea awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo shule shikizi ni shule ambazo actually sio shule, ni vituo. Ni vituo vinavyoanzishwa kwa ajili ya kuwawezesha watoto wadogo kupata elimu katika mazingira yale ambayo yako karibu na shule yao. Unakuta shule iko mbali au kuna wananchi, kuna mgodi wa madini wanachimba pale, shule iko mbali, wazazi wanajenga shule yao ya miti, wanaianzisha. Unakuta kuna watu wanaohama, labda wahamiaji hawa wafugaji, wanaenda eneo kufunga au wanaenda kuanzisha mashamba mapya, wanaanzisha shule yao. Kwa hiyo ndio maana ya shule shikizi. Na mimi nafurahi wakati ile siku nimesema nikachorwa mpaka vikatuni satellite schools. Namshukuru kuna mtu mmoja akanisaidia akaiweka kwenye mitandao. UNESCO anajua what is a satellite school. Maana yake ni kituo kwa kishikizi, na maybe tafute Kiswahili. Mimi nadhani Kiswahili nani John labda ndio kimeharibu. Tutafute. Kwa hiyo ni kituo kwa ajili ya shule mama. Na hizi zimewasaidia sana wazazi na walezi wenye watoto ambao wako katika maeneo ya vijijini na pembezoni. Kwa hiyo narudia tena, ni jambo la kihistoria kwa Rais Samia kuzirasimisha. Maana yake tumezirasimisha hizi shule shikizi 970 ambazo tumejenga madarasa 3000. Kwa hiyo tutaziandikisha rasmi, zitakuwa ni shule. Tutazipelekea hizi shule shikizi walimu watatu kila shule. Tumeshapata angalau hizi walimu watatu wa kuanzia kwa kila shule. Tumeweka madarasa, lakini pia tutahakikisha kunakuwa na matundu ya vyoo kwa ajili, madawati na matundu ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi hao. Kwa hiyo zile ambazo zitakuwa na wanafunzi wengi zitakuwa ni shule mama au zitakuwa ni sehemu ya shule. Inaweza zikawa ni shule inayojitegemea ikawa shule mpya, au itakuwa ni shule shikizi kwa ajili ya shule mama. Nadhani haya ndio makubwa ya kukamilisha. Ni kipi ambacho sijajibu? Labda michango. Nani tema?
Mchango na umri.
Nini kimechangia uandikishaji mdogo? Nadhani amesema uandikishaji mdogo ni swala la uelewa na hamasa. Beatrice, umezungumzia shule zina mazingira magumu, miundombinu ya barabara tumelichukua hili, na bahati nzuri miundombinu ya barabara ya ndani ya barabara za halmashauri liko chini ya TARURA. Kwa maelekezo ambayo tutawapa TARURA sasa hivi, barabara za kipaumbele ziwe ni zile ambazo zinapeleka huduma kwa wananchi, zinazoenda shuleni, zinazoenda kwenye zahanati, vituo vya afya, zinazoelekea mashambani, zinazoelekea labda kwenye masoko. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tutalifanyia kazi. Na suala la michango, narudia kusema hili hatutamvumilia mkuu wa shule yoyote. Na mimi nimewaambia, na nashukuru sana katibu mkuu, juzi tumemvua ualimu mkuu.
Mkuu wawili, Mwanza na huku mikoani.
Mwalimu wa shule gani? Wawili. Niliwaambia sasa hamkutangaza, naomba mtangaze, kwa sababu wanadhani tunatania. Juzi nilipata taarifa kuhusu Mwanza, nikamwambia katibu mkuu, huyu mwalimu mkuu nataka ashushwe cheo cha mwalimu mkuu. Na ukishushwa cheo cha mwalimu mkuu, kumbuka unakosa na posho ya kila mwezi ya madaraka ya walimu mkuu. Ni kweli tumewashusha wawili ndani ya wiki mbili, na nipeni taarifa ndugu wanahabari, nipeni taarifa, tutawashusha vyeo Walimu wakuu wote wanaokwenda kinyume na maelekezo ya serikali, na wapo walimu wengine wazuri wenye sifa na vigezo vya kuwa walimu wakuu. Hatukubali kuchezewa. Tumeshasema watoto waandikishwe bila ada au michango yoyote. Kama kuna michango mmeshaandikisha, kubalianeni na wazazi. Kwa nini unatanguliza michango mbele? Na hiki labda niseme Ikunda na Beatrice ndio moja ya kikwazo kwa nini wazazi. Jana nimepokea taarifa Shinyanga, wazazi wanaambiwa watoe 50,000 ndio mtoto aandikishwe. Kwa wazazi wengi wamerudi nyumbani. Hatuwezi kukubali wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Fuatilieni wakuu wa shule ambao ni wagumu kuzingatia maelekezo ya serikali. Lakini nakupa maelekezo naibu katibu mkuu. Tunataka mpaka maafisa elimu wa wilaya na mikoa watawajibika. Wao ni wajibu wao kuhakikisha tunaondoa vikwazo.
Naomba umri tulikwambia naibu waziri wa elimu. Umri wa kisera kabisa.
Umri wa kuanza darasa la kwanza. Waziri wa elimu nitamwomba kesho alitolee ufafanuzi.
Sawa sawa.
Lakini elimu ya awali ni miaka 4. Sasa Richard, umeongea swali zuri. Mtoto ana miaka 5.5. Je, aanze darasa la kwanza au arudishwe awali? Kwa hili tutamuomba Waziri Ndalichako kesho alitolee ufafanuzi.
Ndio elimu alitolewa ufafanuzi. Sawa.
Lakini sisi katika ngazi ya utekelezaji kama ofisi ya Rais TAMISEMI, ndio maana tunasema mtoto atapelekwa miaka 4 kesho akapelekwa kesho. Miaka 4 akaandikishwe, walimu watapima, wakimuona ana miaka 5.5 na kesho kufuatia maelekezo ya waziri wa elimu wa 5.5 nadhani mimi nadhani cha kufanya tutamshauri waziri wa elimu kwenye shule ambazo mimi nyingine nafahamu wao wanaweka birth date. Mtoto ambaye amezaliwa kabla ya tarehe fulani, huyu ndio anafaa kuandikishwa darasa la kwanza au elimu ya awali. Kwa hiyo ni vizuri pia tukawa na badala ya tarehe tukaweka mwezi. Unajua Tanzania na vijijini wengine wengi pia hawajui tarehe za mtoto aliyezaliwa, wanajua tu mwaka. Kwa hili pia tutaliweka vizuri kesho kupitia waziri wa elimu. Mimi nadhani nimemaliza. Lakini mwisho la future sekondari moja, no, yani mwelekeo wetu. Amesema vizuri naibu katibu mkuu. Tunachotaka ni kila kata kwanza kuwa na sekondari ya kata na kila kijiji kuwa na shule ya msingi. Lakini tumeangalia kuna baadhi ya vijiji, tumeangalia idadi ya wanafunzi ni wengi. Kwa unakuta kijiji kimoja kina vitongoji vingi, hivyo vitongoji vina wanafunzi wengi. Kwa hiyo tuna vigezo vyetu ni idadi ya wanafunzi, umbali pamoja na jiografia eneo husika. Kuna wanafunzi wengine inaweza kuwa kitongoji hakina wanafunzi wengi, lakini tumeona wale wanafunzi wanavuka na mtumbwi kwenda shuleni kila siku. Pale tunakwenda kujenga shule ya sekondari au ni ya msingi. Kwa hiyo tutaangalia pia na vikwazo. Lakini kama alivyosema naibu katibu mkuu, kipaumbele chetu mwaka huu, bajeti yetu, tumejenga madarasa 15,000 ya 12 ya shule za sekondari, 3,000 ya shule za msingi. Tunakwenda kujielekeza kwenye madarasa ya shule za msingi, hususan shule za msingi za zamani. Tumeshafanya tathmini shule za msingi zilizojengwa kabla ya uhuru. Tunataka kwenda kuweka majengo mapya. Tunamshukuru Rais Samia, tayari tumeshapeleka maombi yetu na yako mezani kwake na ametukubalia, na kupitia mradi huu wa tunategemea kwamba tutaweza kwenda kujenga shule mpya au madarasa mapya katika shule za msingi. Lakini changamoto nyingine ni matundu ya vyoo. Shule zetu nyingi za msingi hazina matundu ya vyoo. Kwa hilo ni jambo ambalo tumejipa kipaumbele. Na eneo la tatu ni suala la maabara. Nimeshamwambia katibu mkuu na naibu katibu mkuu, ni aibu kuwa na shule ya sekondari haina maabara ya science. Kwa hiyo tunataka shule zetu zote za sekondari ziwe na maabara ya biology, chemistry pamoja na physics, masomo matatu. Lakini kama mnakumbuka, wakati naongea na wakuu wa shule, tunaenda kuanza kutoa mafunzo kwa njia ya television. Kwa tunaanzisha mafunzo ya elimu kwa njia ya television. Tunaanza na shule
Tunaanza shule 500.
500. Kila shule tutajenga kama vile darasa la ICT, tutaweka kompyuta 50 kila shule, kwa watoto wetu pia wataweza kusoma.
Lab, computer lab.
Na hili labda pia nikijibu swali la Bakari na John, ni sehemu pia ya mikakati yetu ya kupambana na uhaba wa walimu katika shule zetu za sekondari.
Kwa hiyo tutakuwa na mwalimu mzuri, watoto wako pale, kwa hiyo mwalimu anasoma, anafundisha, shule zaidi ya 10 wanafuatilia masomo. Ndugu zangu, mimi ni washukuru sana kwa yes Beatrice.
Mimi na maoni, Mheshimiwa Waziri, sijajua kama inakuja kwako moja kwa moja au kwenye Wizara ya Elimu.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na mfuko